Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi. Najikita katika swali lake la jibu la msingi la Mheshimiwa Waziri. Amesema walisitisha mafunzo ya vijana kwa sababu kuna mambo mnataka kuyaweka sawa. Tunajua moja ya mafunzo ya vijana wa JKT wanayopewa ni pamoja na matumizi ya silaha na mbinu mbalimbali za kivita na ulinzi wa nchi yetu. Naamini serikali inajua ni idadi gani ya jeshi la akiba wanaowahitaji. Je, katika kuhakikisha mnajipanga vizuri, kwa nini msihakikishe mafunzo fulani fulani ya silaha wanapewa watu kadhaa ambao mnajua wataajiriwa katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na wale wengine ambao hawaajiriwi wapewe mafunzo ya ujasiriamali ili waende kujiajiri wenyewe? Tukifanya hivyo, sio wote waaminifu watakaopewa mafunzo ya kutumia silaha na ya kivita wakayatumia vizuri wanapokosa ajira.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bulaya kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, tunafanya mafunzo kwa vijana na ziko sababu za kufanya mafunzo na uko utaratibu mzuri wa kufanya mafunzo. Hatufanyi mafunzo tu kiholela Mheshimiwa Naibu Spika, tunafanya mafunzo kulingana na mahitaji na matumizi ya nguvu kazi ya vijana tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mafunzo haya tunayofanya yana dhamira ya kulifanya taifa letu likae katika hali nzuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Halima James Mdee, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikijinasibu kwamba mikopo hii inalenga kusaidia watoto wa familia maskini, lakini kimsingi mikopo hii inakuwa ni mzigo kwa watoto wa familia maskini. Muuliza swali la msingi amezungumzia asilimia 15 ya makato kila mwezi, amezungumzia asilimia 10 ya interest rate kwa watu ambao ndani ya miezi 24 wameshindwa kulipa. Kuna asilimia 6 ya interest kwa watu ambao wanalipa. Sasa matokeo yake ni kwamba badala ya kuwa ni mkopo wa kusaidia watoto unakuwa ni mkopo wa kibiashara. Sasa ni lini serikali italeta hapa bungeni mabadiliko ya kisheria ili kile kinachosemwa kusaidia watoto masikini kithibitike kwa maneno na kwa vitendo na isiwe lugha za kisiasa?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli katika urejeshaji wa mikopo hii mnufaika anapaswa kukatwa asilimia 15 katika gross salary yake, ambayo Mheshimiwa Spika, makato haya yalipitishwa katika bunge lako hili tukufu. Lakini vile vile kuna hizo alizozitaja Mheshimiwa mbunge kwamba kuna hiyo asilimia 10 kwa wale watakaochelewa na asilimia 6. Lakini kama nilivyojibu katika maswali ya nyongeza yaliyopita kwamba tunakwenda kufanya review ya kanuni hizi na kuweza kuangalia namna gani tunaweza aidha kuondoa au kupunguza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tuachie jambo hili tukalifanyie kazi, tuwe watulivu ili kuhakikisha kwamba mikopo hii haiendi kuwa kero kwa wananchi wetu maskini. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri na kwa maswali mengi ambayo yameelekezwa ameyajibu kiufasaha. Jambo dogo tu Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka niweke kumbukumbu ili hata kwenye Hansard ikae vizuri. Nilikuwa nataka tu kueleza kwamba katika mkopo mwanafunzi analipa asilimia 6 kama tozo ya kutunza thamani, lakini hakuna riba Ya asilimia 10 kama ambavyo ilikuwa imeelekezwa, na hiyo ya asilimia 6 ndio hiyo ambayo tunaifanyia kazi. Nilikuwa naomba kumbukumbu zikae vizuri. Na asilimia 15 ni makato ya mshahara kila mwezi, lakini ile riba ambayo imekuwa inatajwa ya asilimia 10, naomba niweke kumbukumbu vizuri, hiyo haipo. Asante sana.
Asante sana Waheshimiwa Bunge, tumalizie Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa Ukonga, sasa aulize swali lake.
Je, serikali haioni haja ya kurekebisha mfumo wa TANEPS Hazina ili utekelezaji na kusimamiwa pamoja na GEPG katika kuongeza ufanisi? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Fedha na Mipango na Naibu Waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango Mwanaidi Ali Hamis anaelekea kutoa majibu ya swali hili.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa Ukonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mfumo wa TANEPS umetayarishwa na kukidhi matakwa ya sheria ya ununuzi wa umma sura namba 410 ambayo imeweka misingi na taratibu za ununuzi wa umma inayohimiza uwazi, usawa na haki katika michakato ya ununuzi ili kuipatia serikali thamani halisi ya fedha zinazotumika katika ununuzi wa bidhaa na huduma mbalimbali. Aidha, kifungu namba 9(1) cha sheria kimeipa nguvu mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma kuanzisha na kusimamia mifumo na TANEPS tayari umeunganishwa na mifumo ya GPG na taratibu zinaendelea ili kuunganisha na mifumo mingine ya serikali ikiwemo mifumo ya MUSE na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia matakwa ya sheria ya ununuzi wa umma sura namba 410 pamoja na kanuni zake, serikali inaendelea kuboresha utendaji na mfumo wa TANEPS ili kuongoza ufanisi katika utekelezaji wa shughuli za ununuzi. Haioni haja ya kuhamishia mfumo huo hazina kwa sasa. Asante.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi. Najikita katika swali lake la jibu la msingi la Mheshimiwa Waziri. Amesema walisitisha mafunzo ya vijana kwa sababu kuna mambo mnataka kuyaweka sawa. Tunajua moja ya mafunzo ya vijana wa JKT wanayopewa ni pamoja na matumizi ya silaha na mbinu mbalimbali za kivita na ulinzi wa nchi yetu. Naamini serikali inajua ni idadi gani ya jeshi la akiba wanaowahitaji. Je, katika kuhakikisha mnajipanga vizuri, kwa nini msihakikishe mafunzo fulani fulani ya silaha wanapewa watu kadhaa ambao mnajua wataajiriwa katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na wale wengine ambao hawaajiriwi wapewe mafunzo ya ujasiriamali ili waende kujiajiri wenyewe? Tukifanya hivyo, sio wote waaminifu watakaopewa mafunzo ya kutumia silaha na ya kivita wakayatumia vizuri wanapokosa ajira.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bulaya kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, tunafanya mafunzo kwa vijana na ziko sababu za kufanya mafunzo na uko utaratibu mzuri wa kufanya mafunzo. Hatufanyi mafunzo tu kiholela Mheshimiwa Naibu Spika, tunafanya mafunzo kulingana na mahitaji na matumizi ya nguvu kazi ya vijana tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mafunzo haya tunayofanya yana dhamira ya kulifanya taifa letu likae katika hali nzuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Halima James Mdee, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikijinasibu kwamba mikopo hii inalenga kusaidia watoto wa familia maskini, lakini kimsingi mikopo hii Inakuwa ni mzigo kwa watoto wa familia maskini. Muuliza swali la msingi amezungumzia asilimia 15 ya makato kila mwezi, amezungumzia asilimia 10 ya interest rate kwa watu ambao ndani ya miezi 24 wameshindwa kulipa. Kuna asilimia 6 ya interest kwa watu ambao wanalipa. Sasa matokeo yake ni kwamba badala ya kuwa ni mkopo wa kusaidia watoto unakuwa ni mkopo wa kibiashara. Sasa ni lini serikali italeta hapa bungeni mabadiliko ya kisheria ili kile kinachosemwa kusaidia watoto masikini kithibitike kwa maneno na kwa vitendo na isiwe lugha za kisiasa?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli katika urejeshaji wa mikopo hii mnufaika anapaswa kukatwa asilimia 15 katika gross salary yake ambayo Mheshimiwa Spika, makato haya yalipitishwa katika bunge lako hili tukufu. Lakini vile vile kuna hizo alizozitaja Mheshimiwa mbunge kwamba kuna hiyo asilimia 10 kwa wale watakaochelewa na asilimia 6. Lakini kama nilivyojibu katika maswali ya nyongeza yaliyopita kwamba tunakwenda kufanya review ya kanuni hizi na kuweza kuangalia namna gani tunaweza aidha kuondoa au kupunguza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tuachie jambo hili tukalifanyie kazi, tuwe watulivu ili kuhakikisha kwamba mikopo hii haiendi kuwa kero kwa wananchi wetu maskini. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri na kwa maswali mengi ambayo yameelekezwa ameyajibu kiufasaha. Jambo dogo tu Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka niweke kumbukumbu ili hata kwenye Hansard ikae vizuri. Nilikuwa nataka tu kueleza kwamba katika mkopo mwanafunzi analipa asilimia 6 kama tozo ya kutunza thamani, lakini hakuna riba ya asilimia 10 kama ambavyo ilikuwa imeelekezwa. Na hiyo ya asilimia 6 ndio hiyo ambayo tunaifanyia kazi. Nilikuwa naomba kumbukumbu zikae vizuri. Na asilimia 15 ni makato ya mshahara.